Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa nami siku zote ninavyotoka na kufika mahali huku. Cha kwanza anasema hivi, endapo umekaa na kumwamini Mungu, Mungu anatenda pasipokuwa na kushindwa. Mimi ninavyosema hivi hapa nilipo, nimeshatengwa na ndugu, nimewekwa vikao, lakini Mungu amenipigania.
Amina. Amen.
Kila wanachokipanga wanashindwa wao.
Amen.
Asante Mungu. Ninasema hivi, niliwekwa kikao nusu ya kupigwa, yani mpaka nasema natikiswa kichwa hivi. Utaona kwenye kikao, utaona kwenye kikao. Nilikuwa nalia, nasema Mungu, siwezi nikanyanyasika, naomba wewe usimame. Lakini baada ya kikao walishindwa wao. Mimi namshukuru Mungu kwa hayo. Asante Mungu, umenitetea mengi, yani nimehusika kupigwa na familia yangu, yani na ukoo wetu.
Amen. Amen.
Mimi naonekana kama takataka, nikiongea wewe nyamaza, wewe nyamaza, ustahili kusema. Lakini namshukuru Mungu, nilienda kuuguza, nilipambana nao mengi. Asante Bwana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu, ni mambo mengi sana ambayo amenifanyia. Amenitetea ni muda mrefu sana, ni mengi sana. Na nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu nilikuwa kila nikinunua kiwanja nadhulumiwa. Nilidhulumiwa mara ya kwanza ilikuwa 2018. Sasa nilikuwa kunaishi, kuna sehemu nyingine ambayo kuna pango, kuna jengo tayari ila halijaishi. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 3. Nako nikawa nimepata habari kwamba ile sehemu iliuzwa. Yaani na mtu ambaye jirani sikumtegemea kabisa angeweza kunifanyia hicho kitendo. Kwa kweli nilipopata zile taarifa nilikuwa mjini. Yaani yeye muhusika sikumuonesha kama nimeumia. Yaani sikumuonesha kama nimeumia. Lakini kutoka pale niliumia. Kitu cha kwanza nikaja kanisani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 3, ilikuwa siku ya Jumatano. Nikafika hapa, yaani machozi yakawa yanatoka. Alikuwa mtumishi hapa, baba hakuwepo. Akahubiri, akapanda mtumishi akasema mbona baba hayupo? Yaani ile na kitu moyoni, alikuwa anataka baba awepo nimuelekeze. Baadaye nikatoka nje nikampigia simu baba, baba akaniambia nimesafiri ila nitachelewa kufika. Kama utakufika nitakutafuta. Nikamwambia sawa. Nikaingia ndani nikasikiliza mahubiri, alikuwa katibu anahubiri. Kwa kweli kupitia yale mahubiri nilipona kabisa. Kiasi kwamba sikumtafuta tena baba. Siku ya tatu kanitafuta, nikamwambia tatizo langu lilishaisha. Nikamwambia kwamba nilikuwa hivi na hivi lakini tatizo limeshaisha. Nilichomwambia tu Mungu, nikamwambia Mungu, najua una sababu. Naamini utanipa kitu kingine kizuri zaidi. Sasa imagine ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza, tukio ndio limetokea. Mpaka saa hizi nikawa nimepata tena kiwanja sehemu nyingine, nikamshalipia. Lakini kile kiwanja sikukipenda. Nikamwambia Mungu, hiki kiwanja ni kidogo sana, sikipendi. Ila nakichukua kwa sababu kwa saizi sina kabisa. Ila kupitia hiki Mungu utanisaidia nitapata tena kingine kikubwa ambacho nitakipenda. Na kuna sehemu nilikuwa naivizia ila sina hata 100.
Amen.
Nilikuwa sina hata 100 lakini nilikuwa naivizia. Kweli Mungu mwema, nimekamilisha ile sehemu, nimeishikilia, nimelipa baadhi ya hela, bado kidogo tu kumalizia. Nahisi mwezi huu, mwezi wa 10 mwishoni, Mungu akinisaidia nitamalizia hapo.
Amen.
Ninachotaka kusema kwamba Mungu anaweza kukupitisha sehemu fulani kukupima tu kwamba je, huyu mtu nimpime anafikia wapi? Kitu cha msingi ni kumwamini Mungu. Kwa sababu mimi matukio yote hayo mawili yametokea, hata ile la mwaka huu sikumchukia mtu. Huwezi amini, wale tunaongea, naongea nao vizuri tu, lakini kuna mtu ananiambia futa namba zao wote. Sasa lakini mimi moyoni nikasema Mungu wewe una kusudi. Kwa hiyo niko nao tu vizuri, sijachukua hatua yoyote ile. Japo watu wananiambia nikafungue kesi, sijachukua hatua yoyote. Ila ninachokisema, naambia tu Mungu, sema nao wewe mwenyewe. Kama utaona vema nilipwe, nitashukuru. Lakini kama sitalipwa, naamini utanipa kitu kizuri na kikubwa kuliko kile ambacho nilikuwa nacho.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia nimepata mtoto wa kike, maana nilikuwa na watoto wa kiume tu.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen. Mungu akakamilishe gharama zilizobaki akakulipia katika jina la Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa namna ya kitofauti.
Amen.
Nimekuja kwa ajili ya kanisa kumshukuru Mungu wa mahali hapa ambaye amekuwa pamoja nasi toka tunakuwepo mpaka leo ambavyo amekusudia tena tutoke mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana akitulinda, akitutangulia kama ambavyo alikuwa na wana wa Israeli toka wanatoka Misri. Kwa kweli Mungu wetu hajawahi kutupungukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametenda mengi sana tukiwa mahali hapa, ametukutanisha na wengi, ameweza kututambulisha kwa namna ambavyo amekusudia kututambulisha, na tunaendelea kumshukuru Mungu, maana neno linasema atatubariki tuingiapo na atatubariki tutokapo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumebarikiwa tulivyoingia na tunavyoondoka mahali hapa, baraka zake zitaendelea kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Ninaamini Mungu wetu tunaye aliyeanzisha toka mwanzo tunaanza mpaka leo, bado yupo pamoja nasi, ni yule yule bali amekusudia tupige hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Amekusudia kutenda mengi makubwa zaidi ya tunayoyafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Napenda sana.
Amen.
Msingejua nawapenda sana.
Amen.
Kwa kweli niliwamiss.
Amen.
Listen, nikwambie kitu kimoja. Sema moyo wa shukrani.
Amen.
Sema moyo wa shukrani.
Moyo wa shukrani.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo analolifanya.
Amen.
Inaenda hilo jambo umemuomba sana afu akanyamaza asikupe. Mungu ana makusudi. Wakati mwingine Mungu anaondoa kile kitu ambacho unakipenda sana ili kiondoke aweze kukuletea kitu kilicho bora zaidi ya hicho ulichokuwa unakipenda. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu asante kwenye kila jambo, au amefanya hata hajafanya, atabaki kwa yeye ni Mungu.
Amen.
Mungu ana makusudi makubwa sana. Inawezekana ulitamani sana kukaa hapa, ukaona huko mjini katikati, lakini Mungu anataka akupeleke kwa kwako. Kuna mahali ambapo Mungu anataka aseme na wewe, anataka akupitishe, lakini anaona ardhi hii ambayo upo sio ya kwako, kwa kuna vitu anashindwa kuviachilia. Haleluya.
Amen.
Ninakupenda sana. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nenda mbele za Mungu.